Historia yake. Kwa jamaa hapa jana kwa mnauliza kuhusiana na mambo ya ndoa.
Mm.
Na ukakimbia.
Wewe ulikimbia jana, unataka kusemaje leo sasa?
Kwa hiyo sasa kwenye issue za ndoa bwana, kila mtu ana mambo yake.
Ndio.
Kwa hiyo unatujibu leo wakati sisi uliuliza jana.
Leo sasa, leo na wajibu sasa namna ambavyo yani Jumatatu hiyo sasa.
Na kuhusu kutandika utatujibu kesho au Jumatatu, tusubiri.
Unajua kuna mwamba moja anaitwa Marco Icardi, mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina.
Yes.
Huyu jamaa mke wake ndo wakala wake kwenye masuala ya soka. Kwa mfano kuna kipindi alikuwa ndani ya klabu ya PSG Paris. Unajua duniani panaaminika Paris ni jiji la maraha.
Kabisa.
Ndio.
Mke wake akamwambia hapa nibariki hapa, hebu tuondoke. Yes, ndo wakala.
Huku kwetu angesema huyu tayari
Huyo mchumi.
Na afu na hiyo bongo ipo.
eh.
Hiyo bongo Ramazan Kesi Hassan.
Eh.
Mke wake ndo wakala wake. Afu mke wake naye anacheza soka la wanawake.
Ah.
Sasa tubaki hapa kwa Icardi.
Ndio.
Asa jamaa mara baada ikabidi nichimbe Icardi ilikuwaje kwaje mpaka anampata Wanda Nara. Wanda Nara wana alikuwa ni mke wa rafiki yake kabisa Icardi. Anaitwa Max Lopez na wamecheza timu moja Sampdoria. Sampdoria pale nchini Italia. Kwa hiyo sasa Icardi kwenye utetezi wake anasema kwenye kulisukuma gozi la ng'ombe, kuna siku akaona Wanda Nara anamuomba, bwana naomba uniletee zawadi.
Mm.
Icardi akajiuliza inakuwaje mimi tena badala ya muhusika Max, kati Max yupo.
Eh. Eh.
Vipi tena mimi?
Eh.
Baada ya pale ndo safari yao ikawa imeanzia hapo.
Oh.
Ikaja kutokea baada ya issue Max Lopez yeye akamind mchongo akasema bwana hizi mambo mimi siamini.
Eh.
Yaani wewe tunatoka taifa moja alafu inakuwaje umletee zawadi mke wangu?
Eh.
Ikabidi jamaa apige chini, akapiga taraka. Akampiga Wanda Nara chini akiwa na watoto watatu. Wanda Nara naye akaona isiwe kesi, katoka zake alikotoka akamfuata Marco Icardi. Oya bwana maisha yaendelee. Sasa hizo ana watoto wawili.
Maisha yako safi kabisa.
Maisha yapo safi, na jamaa akasema ili maisha yawe matamu zaidi, wewe utakuwa wakala wangu. Timu yoyote ambayo inahitaji dili na mimi iwasiliane na wewe.
Hapa Tanzania tungesema huyu tayari kashapikwa.
Na amepikika.
Mwanamke ndo anakuwa na maamuzi, amepikwa kapikika.
Kwamba Tanzania ndo kuna mambo hayo.
Sasa mimi sinatoka Tanzania.
Wewe una ushahidi?
Hiyo mambo?
Kibo mmaliza eh?
Chimboni.
Ehe.
Chimboni tangaza kuhusiana na wakilishi wa nchi kuna michuano ya kimataifa. Ligi ya soka Tanzania bara pia imeendelea jana kwa michezo miwili. Kuna jamaa wao kila EF ikicheza wanamzingatia sana. Yanga wajua mechi za EF wanazingatia sana. Jana EF wampasuka tena, lakini leo kuna michezo miwili pia. Klabu ya Mtibwa watakuwa kazini, lakini kubwa zaidi ni dabi ya kanda ya kati. Lakini kuna komedanza kimataifa wazee wa majamvi tunarudi.
Hatari.
Kuna shughuli nzito sana kesho ligi ya soka pale nchini Uingereza.
Tupo.
Mashabiki wa klabu ya Arsenal wao wanasema itoke hata sare. Jogoo wa jiji watakuwa na kazi na Man City, yote utayamulika baadaye kwenye chimbo kuanzia majira ya saa 4.
Asante mtoto mdogo.
Umevaa hiyo ni t-shirt
Hii ni form 6.
Unataka kusemaje amevaa shela?
Form 6. Yani ni
Wanangu, nilisema niwapeleke shule ya Rospa. Sasa mnajisikiaje kuwepo Rospa?